She down for life, she the rock, said she gonna be the one for me. Yeah. All along it was a lie, 'cause you only give a damn for me. I be your guy with a no limitation, if you only there for me.
PSP Online TV tupo leo hapa tunaangalia fainali yetu ya ligi ya veterani Mapinduzi Cup ambayo ilianzishwa na mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki. Naye kapteni wetu hapa wanamuita Babu Idi Juma, kwa hiyo ataeleza jinsi ambayo ligi ilivyoanza na kuna faida gani ambayo tumepata kwa upande wa veterani.
Aya, salamu aleikum. Awali ya yote wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kila laheri na afya. Sawa, tunakuja katika mlolongo wetu wa ligi ya Mapinduzi Cup. Tunashukuru mwakilishi wetu wa jimbo la Kiembe Samaki katuletea michezo hii kwa ajili ya maveterani, pia kutuweka sawa, kutuwezesha, kutujalia afya za mazoezi, na pia tunamshukuru Mungu sana. Mechi zetu zimeanza vizuri katika mlolongo wa ligi, na leo hii tunashukuru Mungu kwamba tumetengeneza na combine yetu inayohusiana na timu tatu baina ya Kiembe Samaki, Mbweni na Vikeri. Pia mechi ndo bado tunaendelea, ipo live hapo, tunacheza na jamaa zetu wa Chukwani, ndugu zetu.
Haya, kwa hiyo inasemekana ligi ya safari hii kidogo kutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili pamoja na wale wa timu ambazo zilizoshiriki kwa zawadi ambayo itakayotolewa na mheshimiwa. Je, mshindi wa kwanza anachukua zawadi bei gani?
Ni kweli mshindi wa kwanza katika ligi ya maveterani, mshindi wa kwanza ndo ataondoka na kitita cha shilingi 500,000. Mshindi wa pili ataondoka na kitita cha shilingi 300,000. Mshindi wa tatu na wa nne wataondoka na 100,000 100,000.
Kwa hiyo unapenda ligi hii ambayo kila mwaka iwe inafanyika ili kwa ajili ya wazee kuwafanya katika kurudi katika morali yao.
Hii kwanza ni nzuri kwa sababu tunapata kupata kwanza kufanya muunganiko, na pia tunapata kukumbukana kwa ndugu na marafiki, na pia tunapata kufanya mazoezi ya pamoja katika muundo wa ligi kama hii ya maveterani.
Sawa, tunashukuru sana bwana. Hapa tulikuwa na Captain Buidi hapa akatuelekeza kidogo, akatupa full information. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tuko pamoja, tupo live tunaangalia PSP Online TV kwa ajili ya kuangalia mechi yetu. Lakini nafikiri akatoka katika hali ya injury. Hebu Coach Robert tuambie kwamba unahisi vipi katika ligi hii ambayo inatupa faida gani sisi veterani?
Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko katika hali yote ya uzima sote. Pili, mpira ni sehemu moja ambayo ya kuweka miili yetu katika afya bora. Kwa hiyo nashukuru kwa mwakilishi kutayarisha mashindano haya, na sio mabaya, ni mazuri. Kwanza tunaweka afya bora, la pili kuunganisha watu ili wote kuwa wamoja wa sehemu tofauti.
Kwa hiyo unahisi vipi ligi hii kila mwaka iendelee ama nataka kila baada ya miezi 6? Vipi kwa upande wenu?
Itakuwa vizuri sana hata kama miezi 6 hivi, kwa sababu watu watapata kuwa kujuana. Wengi walikuwa wajuani, wanakaa Chukwani na wanakaa Mbweni, lakini sasa hivi wanajuana, wamekuwa marafiki. Kwa hiyo mwakilishi anafanya jambo zuri sana.
Sawa, tunashukuru sana bana. Tulikuwa na Coach Robert, mchezaji wa zamani ambaye ni mchezaji maarufu, hakuna asemfahamu. Kwa hiyo leo yupo katika kuangalia finali yetu hapa. Asante sana. Hapa na mdau ambaye akaja kuangalia burudani hii, atajieleza mwenyewe pamoja na kutoa full information. Haya, hebu tuambie unahisi vipi ligi hii kwa upande wa veterani inaleta faida gani?
Nahisi ni fursa nzuri kwa wachezaji ambao walicheza mpira zamani kukutana tena, kwa sababu kwenye michezo ni urafiki, ni umoja na pia ni afya. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa kila mtu kunyoosha viungo na pia kukutana. Unajua maisha na mambo mengi, kwa hiyo watu wataki kukutana wakabadilishana mawazo ni pia moja katika vitu vya kujenga.
Kwa hiyo unahisi ni jambo moja ambalo la maendeleo kwa upande wa wazee kuwekwa fursa ya ligi kama hii ya veterani.
Nahisi ni fursa nzuri na tusiwaite wazee kabisa, mimi naamini ni bado tu vijana, mambo mengi, kazi nyingi.
Kwa hiyo ni jambo moja lenye tija sana kuwekewa fursa kama hii ya kuweza kukutana, kunyoosha viungo, kufanya mazoezi.
Nashukuru sana PSP Online TV. Nilikuwa na kijana hapa, mchezaji mkongwe wa zamani ambaye maarufu Mzee Nuhu, ni mchezaji ambaye midfield hatari. Nashukuru sana kwa kutoa maelekezo yake na kutoa information ya mpira mzima. Asanteni sana.
Veterani oye! Michezo oye! Na tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kukutana leo hii kuhitimisha kijambo chetu, tukiamini afya sasa imerudi kwenye sehemu yake, kwa sababu michezo ni afya. Ndani yake tunapata mazoezi, lakini pia tunaendeleza kufahamiana, na kwa sababu haya mashindano yapo kila mwaka, na hii naamini ni ya 2024 imeishia hapa jambo. Kwa hiyo tutajitahidi wahusika tuwaambie mwakani kibakte chetu kiwe mapema, kwa sababu mwakani tuna jambo letu. Kwa hiyo mambo yote lazima yarudi chini kidogo, ili tusije tukakosa kile tulichokizoea. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Bape, kwa sababu anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Mimi najua michezo hapa na ligi ziko mbalimbali. Hii ya leo ni ya veterani, lakini ipo ile ya mguu supu, na zote tunakuwa tunashiriki, tunazijua kama ratiba zilivyo. Lakini veterani wamewekwa maalum kwa sababu ya umri, kwa sababu ya maungo, hawawezi vishindo, lakini bado wana haki na wao ya kuonekana, wana haki ya kutambulika. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Bape akaona kuwe na ligi lakini itakayowahusisha nyinyi tu veterani kutokana na hali zenu. Kwa hiyo nimpongeze, anachokifanya ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wasimamizi kwenye eneo hilo wilaya ya Dimani, basi hatuna shaka Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni na haki yake. Basi CCM oye! Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niko tayari kugawa zawadi.
Leo umepata na fungu mpaka gari.
Washindi jukwani.
Nene
Bingwa.